Copy, copy and paste, copy, copy, copy and paste, copy, copy, copy and paste, copy, copy.
Oh yeah.
Mm.
Oh yeah. Reggae music's not a competition. Kuna mtu shasikia anasema hivyo, but
Yeah, man. Reggae music are not a competition, but in a business wise, in a competition.
do you guys believe in that? Mnaamini hicho kitu? Lucky sikusomi, sogea hapo, sogea.
Ah.
Sogea.
Yo, yo.
Unaamini kwamba reggae music is not a competition?
Reggae music ni shule.
All right.
Yeah, shule. Sasa shule ina mambo mengi.
Aha.
Kwa hiyo unaweza ukawa
Inaweza ya kweli ya vidudu ah.
ni chuo kikuu.
Okay. Aha. Okay.
Reggae music ni chuo kikuu.
All right.
Yeah.
So in a competition kuna tofauti, maybe tofauti ya overstanding challenges.
For real.
Yeah, man. Yeah, man.
Inaweza kuja challenge alafu ukashindwa kui overstand katika level yake.
Ndio, ndio.
All right.
Aha.
Lucky, baadaye ndo kuna shughuli yako. Sawa.
Sawa sawa.
Lakini reggae music imewahi kukuletea adui nje ya rafiki?
Reggae music kabisa.
Yeah.
Hamna muziki unatengeneza maadui na marafiki wa kweli kama reggae music.
All right.
Yeah.
So umekwisha vuna wewe?
Yeah, man.
Nishavuna pia afu nishapoteza na mazao mengine pia.
Hardman, na wewe umeshavuna marafiki au maadui kwenye reggae music?
Yeah, man. Mi navuna maadui na navuna marafiki kila siku. Kwa hiyo ni kawaida ni chapachwa.
Unavuna na kupoteza.
Ah, haina noma.
Yeah.
Lakini jamaa alikuchana huyu.
Eh. Nani huyu?
Eh.
Eh, mi napenda challenge. Mi na I accept the challenge.
Tutarudi, tutarudi tuone. All right, D7, Hardmad and Lucky Stone, we right here.
Yeah, man.
Tunasongesha Jam Riddim Mix kama hivyo.
Kama kawaida.
Sunday yako inakuwa blessed na ni Sunday ya mwisho I guess kwa mwezi huu wa Ramadhan.
Yeah.
Assalamu alaikum brothers who are fasting right now.
And sisters.
Na ili kumi la mwisho si vibaya, si vibaya kama futari ikawa ya ile bata bata kweli.
Yeah. Eh, na ukanialika B kwenye futari sio?
Ah, watu una aliki wewe shida hii. All right, so michomo inaendelea like that. Yo will be back. We still dropping it like it's hot and spin it like it's wicked.
Yeah. We there.
That's how it is, baby.
We chapa chwa.
Awa, wafalme mpo. Lucky Stone ni ana asili ya uchokozi.
Yeah.
Musically. Musically. Sawa, kwa sababu this track ambayo tunasikiza beat yake hii hapa, sawa?
Yeah, man, yeah, man.
Nilicheza last weekend.
Ndio, ndio.
It's a diss song, of course, it's a diss.
Yeah.
Amechant watu mle amewababua watu namna gani, sawa?
Yeah. Best diss track ever.
Sawa sawa. But before that ni unajua nikaanza kujipa homework kwamba okay, mimi na tabia moja. Najaribu kuangalia character, zile characteristics za mtu through music, yani musically.
Yeah.
Umeona eh?
Yeah.
Nikaanza kuperuzi. Katika peruzi zangu nikagundua kwamba alichokifanya kumbe sio kwamba ndo kaanza this time. Sijui naeleweka eh?
Aha.
Sawa. Lucky wewe ni mchokozi toka kitambo. Na niligumia moja kwenye ngoma yako tena, ngoja. Kwa nini niandikie mate? Ukisikiza mashairi ya hii hapa ambayo nakwenda kuifanya kwa wana tabia ya kufanya hivi, kutoa faida kubwa kwa msikilizaji, sawa?
Sawa.
Hii hapa ngoma ukisikiliza mashairi yake utagundua kuna kaina fulani ka uchokozi.
Aha.
Kwanza tunazima hii, alafu tunawasha hii. Naomba tusikize vizuri jamani, tusikize vizuri. Sikiza vizuri, alafu tutarejea sisi.
Kitamule mule tawa shamba na gamba na base kama bom kama simba lo imewapita gwede gwede mewadunda. DJ wake up fly CD ya Python kwenye kumi wanataka play song like a bunny bun like it's only wanna band them. I'm ready for the Lambo in a probably show them. Bun like it's only wanna band them. I'm ready for the Lambo in a probably show. Number one kwenye raga mina run na wabamba mitan mina shine vitan mbele mpinzani karan like it's only mina shine again. Number one kwenye raga mina run na wabamba mitan mina shine vitan mbele mpinzani karan like it's only mina shine again.
Watu wana feel alright.
Alright,
Hili goma likipigwa watu wana feel alright.
alright, alright.
Watu wana feel alright. Dance na kuimba watu wote wana
Feel alright, wote wana feel alright, wote wanacheza wana feel alright, alright, wote wana feel alright, wote wanacheza wana feel alright.
alright. Watu wana feel alright.
Alright,
Hili goma likipigwa watu wana feel alright.
Kiss FM, Kiss FM,
alright,
Watu wana feel alright.
Kiss FM.
alright,
Dance na kuimba watu wote wana
feel alright, wote wana feel.
Twende. Okay.
Ngoma imeanza kufanyika kwa Mensen.
Okay, Mr. Selector. All right.
Nikaichukua nikaipeleka studio nyingine kwa sababu Mensen ilikuwa ni sehemu yake wa nani? Wakina Chibwa nani ndio walikuwa sehemu zao pale.
Alikuwa ni okay. So kichwa ngoja kwanza, kichwa kufanya uhamishe ngoma kutoka kwa Messi kwenda sehemu
Kwa
Yeah, yani kutoka kwa yeah.
nyingine ilikuwa ni nini?
producer nilikuwa nafanya naye alikuwa sio Mensen.
Kompyuta ili ah, okay.
Ila studio tulikuwa tunatumia kwake.
Ya kwa Messi.
Ah, okay.
Yeah.
Ah, okay.
Kwa hiyo ndo tukatoka pale tukakawa na ama na project.
Kwa hiyo producer alihama na project yake.
Yeah. Lakini kipindi hicho mshikaji wangu alikuwa ameshampanga bwana jamaa, mfanyie mtumie nauli nini aje huko, hawezi kufika huko bila kumtumia hizo mambo.
Weka vocal.
Kwa hiyo tulikuwa tumekaa tuna shauku bwana tuangalie nini.
All right. Kwa mzee Chibwa ukamtumia mtumia shilingi 20,000 ngapi vile? Au tuachane na hayo. Ehe. So akaja alafu akasema kikoo kinamsumbua. Okay.
Kwa hiyo nikaifanya hii, baada ya kuifanya nikafanya na video. Baadaye sasa ndo akaja kuniambia bwana oya, niko tayari nataka nije nipige ile ngoma.
Ndio.
Sasa nishafanya na video ishaisha.
Ah, sasa
Hapo ngoma haijatoka bado.
Ilikuwa bado haijatoka.
Ah, okay.
Nayo ndani. Yaani nimeifanya ile verse ambayo alikuwa anataka kufanya yeye.
Ah, kwa hiyo kumbe wewe ni haraka haraka zako tu wewe. Eti sio kwamba ni kumbe wewe huyu kielele chake cha kutaka kutoa ngoma faster.
faster.
Eh?
Sasa unajua ilikuwa time kwenye timing yake ni nini? Video nilikuwa kwenye kufanya kwangu video mimi huwa nacheza na inasema opportunity.
Ah ah. Ah.
Eh.
Mimi ni opportunist yani ukinipa
Na kweli kwa sababu hata Hobo aliniambia bajeti yako ya shilingi 2000 video. Ehe.
Kwa hiyo nikipata ile huwa sitaki nicheze cheze nicheleweshe.
Ukipata sure.
Hapo hapo natumia. Kwa hiyo kwenye kufanya video nilikuwa nishapewa ofa ya kufanya video.
Unafanya mambo.
Kwenye yani mimi natumia budget ambayo sio kubwa sana, kama nikikaa nikamsubiria yeye akafanya, then nikaanza kujipanga na management ya dancehall Tanzania bado wanaogopa ogopa.
Yeah, sure.
Sasa hivi ndo wameanza kufunguka kidogo.
Wanaogopa watu, yeah.
Yeah, man.
Unajua eh? Yeah, kwa hiyo ndio nikafanya vile ili kuwahi ile time.
Mhm.
Yeah.
So you told him kwamba it's all over. Nimekwisha fanya track na nimeshafanya
Yeah.
Kwa hiyo labda mimi nimuulize kitu kingine, labda kuna ngoma yoyote ambayo tena umeshawahi kufikiria, kwa sababu hiyo imeshampita.
video brother. Imempita hapa.
Yeah.
Labda kuna kabifu kingine unataka kukatengeneza hapa, labda umkutanishe na yeye kwenye track mchanane au vipi? Yani dadavua.
Maanake huyu mzee wa bifu
Sasa kitu kingine nikwambie, Chibwa anajua kwa sababu mimi nilikuwa namkubali sana Chibwa.
Ulikuwa. Ina maana kauli imegeuka.
Nilikuwa namkubali. So simkubali.
Ulikuwa au unamkubali?
Ah no, nilikuwa means not no more.
Yani ilikuwa maana yake kwamba saizi umkubali.
Laki hatutaki nani? No bragada.
Yaani bwana hapa ni huda man, yani ile kwamba kama unafunguka wewe funguka.
Unamkubali ama ulikuwa unamkubali?
Kipindi cha moto sasa.
Ah, naongelea hivi, Chibwa wa Tanch unamkubali ama ulikuwa unamkubali?
Usikimbie kimbie. Au ulikuwa unamkubali?
Sasa hivi tunaheshimiana.
Mbona unanikimbia kimbia babu?
Bado unamkubali ama ulikuwa unamkubali?
77.
Oh, eh.
Chibwa nilikuwa namkubali.
Ah, okay, but not no more.
Not no more.
Saizi kenge tu akisimama unachapa. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Eh? Okay.
Yeah.
Okay, hiyo ni kuhusiana na Feel Alright.
Yeah man.
So inawezekana kukukatalia kwake yeye kwa design ile ndiko kulikotoa blessings, kwa sababu ulibana matako, yani ile bana msuli. Kama sasa natoa ya hasira yani.
Kabana ndimu.
Na ikawa vile.
Yeah, ni kwa sababu kipindi naenda kuifanyia ngoma.
Yeah man.
Wote walikuwa kipindi kwa studio wote walikuwa wanaamini laki anajua bwana anaweza kufanya kitu kikubwa sana.
Yeah, okay.
Sasa walivyoniambia bwana nimfanya mwenyewe bwana, kama jamaa anazingua nini.
Isiwe tabu yani.
Unajua mtu ukishakuwa moto kupata kazi. Ikabidi na mimi nikamue kweli kweli kipindi hicho.
Yeah. Okay.
Na ni ngoma ambayo naweza kusema real DJ wa kwanza. Mimi sikusifu kwa sababu uko hapa.
Yeah.
Ah.
Hilo unajua, real DJ wa kwanza ambaye alikuwa anajua dancehall ni nini.
Yeah man. Yeah man.
Akaplay, hamjui msanii, hajawahi kumuona.
Yeah man. Yeah man.
Ulikuwa ni wewe.
Yeah, it was a big tune and still a big tune.
Na nimekutumia tu bwana ngoma hii hapo bwana. Ukawa ni wewe wa pili, akawa ni DJ Mafuvu.
Yeah man.
Ndio.
Au ndo real DJ watatu.
Blessings for ya Mafuvu wherever you at.
Yeah, bless up, bless.
Okay.
Yeah man.
Ah, so hiyo ni Feel Alright ambayo ilifungua mlango kwako.
Yeah.
Ukapata kuwa nominee kwenye Kili Music Awards.
Kwenye Kill Music Awards.
Okay?
2014, 2013 ilikuwa.
Na miongoni mwa waliokuwa nominated pia na Chibwa alikuwemo.
Yeah, alikuwepo Chibu.
Ama hakuwemo? Alikuwemo. Okay, ile feeling yako wewe kwamba yani tumekutana tu.
Mzee tumefika kwanza tumefika kwenye table na muangalia kwa mbali hivi nini?
Tumekutana kwa
Afu Mnyamwezi zimepewa kadi naenda kutana na kina Chameleone sasa.
Ah. Yeah man.
Ah, baba.
Yeah man.
Kamera kama nane hivi Mnyamwezi na vimba yani.
Okay,
Namwangalia hii naichukua leo.
all right. Haijawahi kukuletea matata between you and Chibu? Hapa tunaongea.
Yep.
Na tunazungumzia game.
Hapa tunaongea, sawa? Na haya ni maneno, haya ni maneno.
Yeah man, sio ngumi no.
Yeah.
Haijawahi kuzaa action.
Hapana.
Okay.
Yaani Chibu alibaki kuwa mshikaji wangu hivyo vile tulikuwa tunaambiana tu mwanangu ulinizingua bwana, sio poa nini.
Ulinzingua.
Ikaisha hivyo.
Alafu nawaambia sasa kwamba sasa hivi nakuheshimu tu, lakini wewe sikukubali wala nini.
Sasa mimi namheshimu. Na yeye kama atakuwa ananiheshimu, tutakuwa tunaheshimiana.
Mnaheshimiana.
Ila kama aniheshimu, basi tutakuwa tunadharauliana pia kidogo kwenye copy and paste.
Na upande wa swala baki kwa kenge.
Kwenye disk kenge tu.
Hadi bado kuna swali?
Mi kuna kitu ambacho nimejaribu kukiangalia sasa hapa kwa sababu kuna kitu ambacho tulikitambulisha nyuma kidogo kama wiki mbili zilizopita, inaitwa Who the Man.
Auda man, yeah.
Yep.
Who the Man maana yake ni kwamba tutakuwa tuna track, baadhi ya track mbili mbili labda kati ya mtu na mtu.
Yeah, okay.
Tunataka tujue nani kenge.
Nani kenge? Yes. Nani real?
Nani mamba, nani umeona?
Sasa huko ndo kutamu.
Umeona?
Yeah, huko ndo kutamu.
Na hiyo tunafanya hivyo kwa sababu tunajua kabisa kwamba kesho na kesho kutwa tunataka tuone yupi ambaye anaweza kufanya game pasipo kureact, kwa sababu tukiangalia katika mziki wa Kijamaika, unakuta kwamba labda Gully Bop anadisiana na Ninja Man,
Yep.
Nani jamani, yeah, sure.
Yeah.
wanadisiana, lakini ukiangalia I mean, ukiangalia kiundani kiini cha disi yao unakuta ni kutengeneza nini? Ni kutengeneza njia nzuri ya
Biashara. Yeah.
Njia nzuri ya
mziki wao, ni kutengeneza njia nzuri ya kuwakamata mashabiki wao, ni kutengeneza njia nzuri ya kupata ugali.
Ya muziki, yes. Yeah, for sure.
Sijui unanielewa?
Yeah.
Yeah, man.
Naomba najaribu kuwaeleza wenzangu ambao wako katika reggae military dancehall na ambao hawajakuwepo katika reggae military dancehall lakini wanajaribu kufanya dancehall
Yeah. Yeah.
Yeah, man.
kwamba tunachojaribu kukitengeneza hapa ni jinsi gani tunaweza tukautengeneza mziki wetu ukawa ni mziki mzuri masikioni mwa mashabiki wetu.
Muziki wa dancer. For sure. Yeah, for sure.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Sio beef ya ngumi.
Yeah, for sure.
Endapo itatokea masuala ya ngumi ngumi, hiyo itakuwa ni mtu ambaye amereact zaidi.
Kabisa. Yeah.
Na sisi hiyo sio kesi yetu, hiyo itakuwa ni kesi binafsi.
Yeah.
Umeona?
That ulichokisema sawa, ulichokisema sitaki kuhukumu mtu.
Labda una la kuongezea? Yeah man. Yep. Ndio.
Kwa reaction alivyo react Susuman, anakuwa kwenye position gani?
Ndio. Kwa
Nilimwongelea Susman, sio?
Yeah, anakuwa kwenye position gani sasa hapo?
Sasa Susman mimi kwa jinsi alivyo react, kwanza moja nimeonyesha kwamba nimemweza kwenye diss track yangu, nimemweza, nimempatia. Alafu position naomweka Susu ili ani prove mimi kwamba yeye kweli ni mkongo kwenye huu muziki, aende booth. Kama kweli mimi anasema mimi nafanya dance, nafanya reggae music, unajua au dancehall music, aende booth. Alafu apangue zile ambazo nilikuwa naziongea mimi kwamba wewe come on, mimi na style zaidi ya 200 hizi. Hardmad mimi simkopi hata kidogo. Unajua? Alafu hiyo hiyo diss track yake ikirudi kwa watu waicheze, wasijue kama diss track. Unaona hii copy and paste? Brother, bila kukuelezea mimi, nikipanda kwenye stage pale watu wanaimba chini copy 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 and paste, hawajui chochote kama nimediss.
Hawajui kama ni diss.
Wanasikiza tu ndani mle flavor, mtu anacheza anacheza anacheza, lakini hajui ndani humo kama nimediss watu. Wale waliodisiwa ndio wanakuwa wanajua. Kwa hiyo ani prove, nenda booth.
Kwa hiyo, yaani ndio mikato ile kwamba ushuzi wa mbwa unukie mbwa mwenzie.
Afanye. Yeah.
Aliyedisiwa ndo anajua kwamba kuna namna.
Kwamba hapa mimi nimedisiwa hapa.
Alright.
Lakini watu wengine wapate picha nzuri.
So tamko lako wewe kwa Susuman ni kwamba unamtaka aende booth.
Yeah, aende booth.
Akujibu.
Asije tusianze kuindana mtaani. Unajua sasa hivi imefikia tosa mtu anakuinda mtaani akikuona nini anakukunjia, unajua zile? Hiyo sio poa. Yaani aende booth afu anionyeshe kwamba wewe Lucky, wewe mtoto sana kwenye huu muziki, afu sikize ila hapa bana. Unajua? Yaani kama Hardmad sasa hivi ninavyomchallenge, naweza kuwa tena mwenyewe yuko chini anasema da kuna dada ngoja na mimi dondoshe jiwe sasa na mimi. Nionyeshe kwamba na mimi najua hizi mambo naziweza kitambo. Ushaona?
Alafu uja mchana Koba.
Ya, Koba sijamchana kwa sababu moja. Kwanza Koba hapana.
Unamgwaya.
unamgwaya Koba di fire.
Eh? Unamgwaya Koba Zion.
Ukiangalia watu wale wenye sauti ndogo ndogo mimi naweka pembeni kwa sababu naona kama vile unajua niseme kama vile wanasema liko bwai.
Kenge tu.
Kwa
Liko bwai, liko voice.
hiyo Koba ni liko boy.
Ima liko bwaya.
Lima liko Zion boy.
Him just a kid.
Ah, jamaa anatuongea.
Yeah man, big up yourself, big up yourself, Koba Zion, whatever you are.
Him just a kid.
Kama hivyo.
Yeah.
Yeah man.
Koba napongelea Koba sisemi kenge.
Kenge tu. Okay.
Lakini kwa sababu ipi?
Mimi ninavyomjua Koba, Koba Zion, mi kwa jinsi ninavyomfahamu. Yule ni badman. Sasa wewe unaniambiaje kwamba Koba Zion anaimba innocent music?
Ah. Broda, Koba zani nani? Unajua zile za nini nini vile? Koba zani ni wale wakina Obo, unajua wakina 19, Koba Zion, mfumo huo unakuja huko sasa.
Ah, eh. Eh.
Wakina Bayo.
Kwa hiyo watu kama wale ni maliko boy kwako.
Kwenye diss track, liko.
Eh.
Kina Dabo.
Jamani,
Dabo sawa, dabo sawa.
Sijakusikia, sijamchana Dabo.
nadhani wanasikia huko nje. Yaani mimi nataka kesho nisikie diss track zinazorudi kwa huyu jamaa kwa sababu
Dabo sawa. Dabo sawa.
Sijamsikia Dabo, Dabo hajachanwa.
ndio.
Sawa? Au yeye hana wanayemkopi, yeye yuko yeye kama yeye.
Unajua Dabo ana kidunia chake kikiweka yeye.
Okay.
Yaani Dabo atakutaka kumdisi sasa unaona huyu jamaa anamdisi.
Yuko salama.
Amekaa kwenye reggae, anaimbia mapenzi, anaimbia shida zile, unajua eh?
Yaani sisi tunachotaka kujua kwa sababu unajua unapojitetea uangalie na unapojitetea kwenyewe kuna nane na nane mbele yako.
Unaona?
Ushaelewa?
Kwa hiyo Dabo sio kenge.
Mimi kwa
Dabo sio kenge kwa kweli.
mimi naona namgwaya.
Dabo sio.
Anamgwaya. Anamgwaya.
Hamna, Dabo sio kenge bwana.
Anajua li dada lake lile DJD.
Ah, hapana. Dabo sio kenge. Dabo ana kitu. Dabo unajua ni mtu ambaye kati ya wasanii wachache wa dancehall pia ambao wanajitahidi kupeleka muziki.
Mimi ninavyoona yani.
Copy, copy, copy and paste, copy, copy, copy and paste, copy,